Ametupa. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa. Neno la leo, kichwa cha somo kinasema Mungu aweza kukuokoa. Mungu aweza kukuokoa. Mungu aweza kukuokoa na hatari zote na mabaya yote na maovu yote. Kwa nini kichwa cha somo kinasema Mungu aweza kuokoa? Pia lazima ujue ya kwamba Mungu ndiye anayekuokoa siku zote za maisha yako. Unapoona ya kwamba kuna sehemu umepona, kuna sehemu haujaingia kwenye mtego, maana kila mtu kuna namna ambavyo anategewa mitego mbalimbali ili aweze kuangamizwa. Wengine wanategewa mitego ili waonekane kwamba ni waizi, iwe ni ofisini au kwenye biashara, ili tu aweze kukamatwa au afukuzwe kazi. Mwingine kwa sababu ya visa, kwa sababu ya uadui na mwenzake, inafika wakati wanaweza akatumia hata vyombo vya dola kuhakikisha kwamba unaingia kwenye mtego. Wanakutegeshea kitu chochote ili uonekane una hatia ukafungwe, ili tu awe amekuangamiza. Wakati mwingine mtu anaweza akakuinda, akategesha kitu makusudi au akakutega tu makusudi ili akunase, lakini unakuta hajakunasa kwa sababu Mungu anakuokoa. Kwa sababu unakuta sehemu nyingi wapo ambao wanawindwa na wanawake, wako ambao wanawindwa na wanaume, kwamba kuna mtego umewekewa, kwamba ukinasa tu kwenye huo mtego, basi atakutangaza kwa watu kwamba nimempata. Ndivyo ilivyo hata kazini, kwenye maofisi mengi kuna visa vingi. Wako ambao wanaweza wakatumia akaunti yako au wakatumia simu yako wakatuma message kwa mtu mwingine ambayo haina lugha nzuri, ili tu akukosanishe na mtu, ili mtu mwingine ambaye umetumia ile message aweze kusema, yani fulani ndio kunitumia message hii mimi. Au wakati mwingine wanaweza wakatumia akaunti yako kutuma ujumbe wote usiofaa au tusi, au wakatumia katika kuweka picha yoyote mbaya. Lengo tu ni nini? Ili kwamba akuchafulie wewe heshima, ili kwamba akusababishie wewe aibu. Ndivyo ilivyo katika sehemu mbalimbali za maofisi. Wakati mwingine mtu mwingine anaweza akatumia simu yako akatuma message hata kwa mwanaume mwingine, tena akaijibu yeye mwenyewe, ili ionekane tu kwa mume wako au kwa mke wako kwamba una mahusiano na mtu mwingine. Kwa lengo lake kubwa ni kutaka kukuharibia katika ndoa yako au kutaka kukuharibia katika mahusiano ulionayo na huyo ambaye una mahusiano naye. Ndivyo ilivyo katika sehemu nyingi. Mwingine anaweza akachukua karatasi tu ambayo inaonyesha mawasiliano kati ya mtu na mtu mwingine, akaiweka kwenye dawati lako, ili akijua kwamba bosi atakapokuja hapo, kama ataiona ile karatasi, kwa sababu tayari ina mazungumzo ambayo sio mazuri, itapelekea wewe ufukuzwe kazi. Hayo yanatokea sehemu mbalimbali. Mwingine angetaka kukudhuru, akuwekea hata sumu kwenye chakula, lakini Mungu alivyo mwema, unakuta kile chakula haujala, Baadaye unakuja kuambiwa umepona, una Mungu wako, kwa sababu fulani alikuwa amekuwekea kitu kwenye hicho chakula. Kwa hiyo haya yote yanatuonyesha namna gani Mungu anatuokoa. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12, kuna mambo ya ajabu hapa ambayo utayaona na kuona jinsi ambavyo Mungu ni wa ajabu sana na anavyoweza kukuokoa wewe. Hii inatuonyesha namna ambavyo Mungu anatutoa kwenye mitego mbalimbali. Unakuta kuna vitu ambavyo umetegewa, lakini wewe hujapita katika ile mitego, ukapita sehemu nyingine, kwa adui akashindwa kukunasa. Wakati mwingine wanaweza kukutafuta hata kwa maneno tu, ili uongee kitu wakukamate kwamba ulisema kauli fulani, ulimsema mtu fulani. Maana wanaweza wakakujia wakakuuliza, bwana, mtu fulani anakusema wewe hivi na hivi na hivi, ili asikie kwamba wewe utasemaje utakachokisema. Kumbe alikuwa anakupeleleza aweze kujua unamzungumziaje huyo rafiki yake. Lakini Mungu kwa kuwa anakulinda, anakufunga kinywa chako, anazuia kwamba usije ukaongea. Baadaye utakuja kuambiwa ya kwamba una bahati wewe, kwa sababu ulichokuwa unaulizwa ulikuwa unategwa kwamba uongee ili ujulikane unamwazia nini huyo mtu. Sasa tuone jinsi ambavyo Mungu anavyookoa. Inaweza ikatusaidia ikatupa picha halisi ya kwamba ndivyo Mungu anavyoweza kutuokoa sisi pia. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12. Neno la Mungu kuanzia mstari wa kwanza linasema, kuanzia mstari wa kwanza neno la Mungu linasema, na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama, joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. Tunaona hichi kisa, kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa anaonekana na mimba, anataka kuzaa, lakini kukawa kuna joka jekundu lenye vichwa 7. Lile joka likawa limetegesha pale kinywa chake, ili yule mwanamke akitaka kuzaa tu, yule joka apate kummeza yule mtoto. Ona kilichotokea sasa. Anasema naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakayewachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma. Maana yake hapa anamzungumzia Yesu. Na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Unaona kilichotokea. Huyu joka alikuwa anataka ammeze. Alikuwa anataka ammeze yule mtoto ambaye alikuwa anazaliwa. Lakini kilichotokea, Mungu alichokifanya, yule mtoto alipozaliwa tu, Mungu akamnyakua yule mtoto akampandisha mpaka mbinguni. Kwa hiyo kilichotokea, yule nyoka ikawa ola kwake, kwa sababu hakuweza kumnyakua na kummeza yule mtoto. Kwa hiyo mpango wa yule joka ukafeli kwa mara ya kwanza, akashindwa kummeza yule mtoto wakati alikuwa anamtegea akizaliwa tu ammeze. Lakini tunaona Mungu akamnyakua yule mtoto akampeleka mbinguni, yule nyoka akashindwa kummeza yule mtoto. Nini kikatokea tena? Yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu ili wamlishe huko muda wa siku 1260. Ona sasa, ukiendelea tena kwenye mstari wa 13, Ukianzia 12 anasema, kwa hiyo shangilieni ninyi mbingu, nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Mstari wa 13, na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, alimuudhi mwanamke yule aliyemzaa mtoto mwanamume. Mstari wa 14 anasema, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake, hata mahali pake hapo alishwapo kwa wakati na nyakati na nusu ya wakati, mbali na nyoka huyo. Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Nchi ikamsaidia mwanamke, nchi ikafunua kinywa chake, ikaumeza mto ule aliotoa yule joka katika kinywa chake. Joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu. Naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Naomba nisikilize. Kama tulivyoona, yule joka alikuwa na lengo la kumuua mtoto, kummeza mtoto. Lakini Mungu alichokifanya, wakati nyoka ametega kinywa chake wazi, mwanamke yule akiwa anazaa, Mungu akamnyakua mtoto akampaisha mbinguni. Shetani akamkosa yule mtoto. Shetani hakuishia hapo, ambaye ni joka, akatafuta tena kumshambulia mwanamke. Alipotaka kumshambulia mwanamke, Mungu alichokifanya akampa yule mwanamke mabawa. Mwanamke akavutwa mpaka kwenda kwenye jangwa porini. Kwa nyoka kama amemkosa kumdhuru yule mwanamke, akamfuata kule jangwani tena. Kule jangwani akatoa maji kwenye kinywa chake huyo nyoka, yale maji yakawa kama mto, ili kwamba yale maji yatamsomba mwanamke aweze kumwangamiza mwanamke. Alipoyatoa yale maji, Mungu alichokifanya akaifanya ardhi iyameze yale maji, ikayameza yale maji. Pia shetani na hapo akafeli kumwangamiza yule mwanamke. Nini natufundisha hapa? Unaona, Mungu ameokoa mtoto, shetani akiwa anawinda kumwangamiza mtoto. Pili, Mungu ameokoa mwanamke alipokuwa na shetani anatafuta kumwangamiza yule mwanamke. Na alipotaka kumwangamiza tena kwa maji, alichokifanya Mungu akaifanya nchi inywe yale maji. Kwa nchi au ardhi ikayanywa yale maji yote yaliyotoka kwa shetani, ambayo ilikuwa sababu amwangamize mwanamke. Kwa na mwanamke akakaa salama. Nini inatufundisha kwenye maisha yetu? Hii inatuonyesha kabisa kwamba sio mara moja wala sio mara mbili Mungu anatuokoa na adui zetu, na sio kwa mtego mmoja aliyotutegea. Anatuokoa katika mitego mingi ambayo adui shetani au watu wanaokuchukia wameitega kwa ajili yako. Ndio maana wanapokuwa wametega yamkini kwa maneno wakunase, Mungu anakuepusha hapo usije ukasikia ukaingia kwenye mtego. Wanaweza wakatafuta njia nyingine ya kukufanya uangamie, lakini Mungu anakutoa tena kwenye hiyo njia. Ndipo baadaye watasema kabisa ya kwamba wewe una Mungu, Mungu wako anakuokoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu anaokoa wanadamu. Mungu ndiye anayekuokoa kila siku. Ndio maana unasalimika na mitego mingi. Sio kwamba machale yamekucheza ukashindwa kula hicho chakula. Sio kwamba machale yamekucheza ukashindwa kupanda lile basi ambalo lilipata ajali. Sio kwamba machale yamekucheza ukabaki nyumbani. Sio kwamba machale yamekucheza ukaondoka hapo sio ukasikiliza yale maneno. Ni Mungu ambaye anakuokoa siku zote za maisha yako. Ndiye anayekukalisha nyumbani usiondoke. Wakati mwingine anakupa tu hata hali ya kujisikia vibaya, lakini sio kwamba unajisikia vibaya. Anaiweka hiyo hali kwako ili ubaki nyumbani, usije ukaenda sehemu ukapata shida. Mungu Ndiye anayekupa hiyo hali ambayo inakufanya wewe ubaki ujisikie uzito kwenda sehemu. Kwa nini? Anazuia usije ukaenda ukaangamia. Kwa hiyo Mungu ndiye anayekulinda siku zote za maisha yako, sio ujanja wako, sio machale yalikucheza, isipokuwa ni Mungu anayekulinda na kukuokoa na ile mitego ambayo adui zako wamekutegea. Maana kama sio Mungu, pale kazini ungekwisha kufuta wako. Kama sio Mungu ulikuwa umetegwa, ungenasa kwenye ule mtego. Hii ndio sababu ambayo inakupasa mwanadamu kumshukuru Mungu wakati wote na siku zote, maana ndiye anayekuokoa. Ni wajibu wako kusema Mungu asante kwa hili. Ni wajibu wako kusema asante Mungu kwa kuniokoa, asante Mungu kwa kuniponya. Na hili litakusaidia wewe kila siku Mungu kuendelea kukuponya na kukusaidia, kwa sababu Mungu analaumu kwamba watu wanajua kwamba ni Mungu amefanya hili, lakini hawamshukuru Mungu. Kwa ni wajibu wako na ni wajibu wangu, kwa lolote ambalo jema linatokea kwa maisha yako, halitokei bahati mbaya, halitokei kwa sababu ya machale. Ni Mungu ambaye anakusaidia na kukuokoa. Ni wajibu wako kumshukuru Mungu kila siku, kila unapopata jema, kila unapokuwa umepona, kila unapokuwa haujapatwa na janga lolote, ni wajibu wako kumwambia Mungu asante. Sema kwa kinywa chako, Mungu asante, wewe ndio umenipa afya, wewe ndio umeniokoa, wewe ndio ulinipa ile hali ya kukaa nyumbani ili kwamba nisije nikaangamia kule ambako ningeng'ang'ania kwenda. Kwa sio ujanja wako, sio uwezo wako, Mungu ndiye anayekusaidia. Uwe na shukrani kwa Mungu siku zote, kumwambia Mungu asante. Usiache kumshukuru Mungu asubuhi kwamba asante. Usiache kumshukuru Mungu mchana kwamba asante. Usiache kumshukuru Mungu jioni kwamba asante. Usiache kumshukuru Mungu usiku kwamba asante, maana ndiye ambaye anakuokoa wewe. Jina lake lisifiwe. Asante kwa kunisikiliza.